Tegemea. Lakini rais wetu wa wanyonge amediriki kututambua na kutuangalia maisha yetu ya baadaye yatakuwaje, kwa sababu kama mkuu wa mkoa alivyosema jana pale, hawa tulikuwa tunapata bima kwa hawa vijana wetu, ni kweli walitukatia bima, bima toka jana zimeisha. Walikuwa wanatuletea mahitaji yote muhimu kila wiki, kila miezi mitatu walikuwa wanaleta mahitaji, ilikuwa tuna shida hiyo. Sasa haya yote hayapo, lakini rais amekuja, amesimama, akatutambua na akatupa nguvu jamani, kwamba mtapata matibabu. Na sisi katika umri wetu huu ndio tunayetaka matibabu zaidi kuliko mtu mwingine yote. Lakini hilo na kuomba sana Rais wa Jamhuri azidi kusaidia wanyonge wengine watakayepata na majanga kama haya, asiishie kwangu tu. Lakini namshukuru sana, namshukuru sana. Kwa kumalizia, Mheshimiwa, hakuna mtu aliyetegemea kwamba hawa watoto, hebu simama, watapata zawadi kutoka kwa rais. Nobody expected. Nobody expected kwamba rais mtu mkubwa wa nchi nzima aje akawape zawadi hawa. Mimi kwangu nimeona ni jambo la ajabu na nalishukuru sana. Lakini lile la mwisho tu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, namshukuru sana rais kwa rambirambi hizi. Rambirambi alizozitoa jamani, mimi naziona ni nyingi, kwa sababu pale tulikokwama tumepata mahali pa kuanzia kwenda mbele. Huyu ametuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo namuomba namshukuru sana rais. Namshukuru sana rais, huo wema aendelee nao kwa Watanzania, na Watanzania wajue kwamba wana rais ambao yuko nyuma yao katika kila wakati wa raha na wakati wa taabu. Kwa hiyo kwa hayo machache narudia tena kwa niaba ya familia Msuya, familia Mumbuni, familia Mageta, tunatoa shukrani za dhati sana. Na nimemwambia mkuu wangu Daudi, watu wa Jakaya Kikwete wamepiga simu kwamba watakuja. Wakija sio mimi tu, na hawa wazee wangu na wao wachikiwe, kwa sababu hali zao naziona, na wao wachikiwe kwa kuwa watakuja hapa nyumbani na wapate kuja kuona watoto. Kwa hiyo machache jamani, nasema asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kutukaribisha. Karibu sana mama, pelekee rais salamu, mwambie tumemchukua kwa mikono miwili. Asante sana.
Haya basi, tunaomba tushushe au mna jambo lolote la
Sana.